Serikali kwanza. Hapa naangalia siona vitu vya madhara ya kiserikali sijaviona sana hapa. Lakini huku naviona. Eh?
Hapo tu yani vya muhimu vile nimeshavichukua nikavihifadhi hapa na huko ndani na vile kule.
Hapa hamna vitabu hapa, si vitabu hivi.
Vipo ndio hivyo.
Aha.
Kwa majina naitwa Fred Fidelis Ulile, ni mkazi wa kitongoji cha Samora, kata ya Kalengakelu.
Ndio.
Mnamo jana saa 11, saa 12 kasoro jioni nilifika hapa nyumbani na nikaelekea kufuata simu yangu chaji. Baada ya hapo upepo ulianza kuvuma.
Mm.
Mwisho wa muda basi upepo ukawa mkali, nikapigiwa simu kwamba nyumba yangu imeezuka. Nilipofika hapa nikaona tayari nyumba imeezuliwa na kubomoka na kuona vitu vilivyomo ndani ikiwemo thamani kama vitanda na makochi vimevunjika na ndoo za maji. Basi baada hapo basi majirani wakawa wamefika hapa na kunipa pole na kunifariji, basi tukalala. Ndio hali halisi ilipokuwa mpaka kuona tukio hivi leo asubuhi.
Sawa. Upepo ulikuwa mkali sana.
Upepo ulikuwa mkali sana.
Okay. Sasa ni vitu gani ambavyo vimeathiriwa zaidi?
Vilivyoathiriwa zaidi ni kama hivyo nilivyosema, kochi, kitanda na baadhi ya mazao yaliyokuwa ndani kama mpunga umeloa.
Mm. Sawa. Pole sana. Hakuna majeruhi ambao.
Saidia jahazi ambayo limetokea.
Na ni nyumba ngapi ambazo zimeathiriwa zaidi?
Karibu nyumba kama 20 kitu hivi.
Nyumba 20 ndani ya kitongoji hiko au
Ndani ya kitongoji hiki ndio, na pia na kitongoji kingine cha usalama huko.
Kata hiyo hiyo?
Kata ya Kalengakelu.
Sawa sawa. Wito kwa serikali?
Wito kwa serikali, sisi tunaomba tu msaada wao.
Mm.
Kwa watusaidie.
Sawa.
Kuta tu tukaona upepo umekuja wa kasi, ikiwepo mimi niliondoka kidogo.
Mm. Mm.
Ilivyonikuta kule narudi hapa nakuta tu upepo umezidi, umezua hapa, umeenda kule tulikuwepo napo ukatubana napo. Basi nikawa nakimbia mbio kufika hapo kuja kuwaona watoto nao ndo kama hivyo majanga.
Mm.
Mkuta mmoja ameumia tayari, ilivyoezuka nyumba tofali kaja kumwangulia kwenye mgongo.
Alikuwa ndani.
Alikuwa ndani.
Sawa, pole sana. Zaidi ya huyo?
Zaidi ya huyu tena, huyu ni mdogo naye alijihami kwa kuona sasa nimeshindwa, basi akaamua atoke kimbilia kwa majirani.
Mm. Nje. Sawa sawa.
Lakini kwa vitu navyo vya ndani vilivyokuwepo vimeathirika sana.
Mm.
Yaani mpaka saizi hapa nipo kama hivi unavyoonekana.
Sawa sawa. Wito kwa serikali?
Wito kwa serikali kwamba naomba msaada kwao kwamba kama hivi nilivyo hapo.
Mm. Mm.
Kama hivi nilivyo. Huyu aliyeumia ni wa form 4, anabidi aende shuleni mwezi huu tarehe 17.
Mm. Sawa sawa.
Sasa sina kitu, maandalizi yote yameishia kama hivi ndani, yameharibika vitu vyote nilikuwa nategemea rasilimali zangu ndio hivyo.
Mm.
Na mwingine tena yupo huyu mdogo anabidi aingie form 1.
Mm.
Sasa naomba ndani ya serikali waniangalie kwa hali kama hii, yani nipo sina maisha mazuri zaidi.
Sawa. Pole sana.
Asante baba.
Aha.
Kwa jina naitwa Neema Cherere, ni mkazi wa Kalengakelu.
Mhm. Mm.
Nimepatiwa na ajali ya upepo, tofali likawa limeangukia.
Mm. Pole sana.
Asante.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Ya saa 12 jioni.
Ya jana. Mhm.
Nikawa nilivyodondokewa na tofali nikawa nahangaika, majirani ndo wakaja kunisaidia wakanipeleka kwenye nyumba zao.
Ulikuwa peke yako ndani ambayo umeipata kwenye nyumba yako?
Athari ndo kama hii ya kuezuliwa na paa ya nyumba, kwa sababu mwenyewe sikuwepo mazingira haya, nilikuwa Mlimba mjini.
Mm. Ulikuwa? Mm. Sasa.
Baada ya kupigiwa simu ndo kurudi, tukio limeshatokea.
Sasa. Vitu gani ambavyo vimeathirika zaidi?
Vilivyoathirika zaidi ni mpunga tu umelowana.
Umelowana. Sawa sawa. Na hamna majeruhi?
Hamna.
Sawa sawa. Mhm. Kuna wito gani kwa serikali?
Naomba msaada kwa tukio kama hili hapa.
Mm. Sawa sawa. Kwa hiyo saizi makazi mnafanya wapi?
Kweli sijapanga makazi sehemu yoyote.
Mm. Wana Mm.
Gama hii wa shule ya msingi ya Kalengakelu iliyopo kata ya Kalengakelu, tarafa ya Mlimba.
Mwalimu wa Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Huu ni upepo uliozuka jana mnamo wa saa 11 hivi.
Mm.
Upepo ulikuwa na nguvu sana, umeweza kuezua madarasa matatu na ofisi ya mwalimu mkuu.
Mm. Ndiyo.
Baada ya muda tukaja hapa, tulivyokuja ukaona kuna mtendaji wa kijiji pamoja mwenyekiti wa kijiji, viongozi wa vitongoji,
Mm. Mm.
tukashirikiana kuokoa vitabu vilivyokuwa ndani ofisini na kuviweka sehemu salama ili visiendelee kufanya kuharibika.
Mm. Ndiyo. Sawa sawa.
Baada ya kumaliza
Hususani ofisi yako.
Ni kweli ndugu mtangazaji, mwandishi wa habari, Mlimba kwa maana ya tarafa ya Mlimba, kata yetu ya Kalengakelu imepata maafa, na maafa hayo tumefika kwenye maeneo ya tukio, tumeona madarasa matatu yamezuka na ofisi mbili.
Ndio.
Lakini kwa juhudi na makusudi, kwanza tumeelekeza ngazi za kata na kijiji wa vikao vya kamati ya maafa vikae haraka, lakini pia tumeokoa mali kama vitabu na madaftari na meza ambazo zipo kwenye vyumba vilivyoezuka kwa kuweka na kuhifadhi eneo ambalo liko salama. Lakini pia tunashukuru wenzetu jeshi la polisi, tumeshirikiana nao kwenye maeneo yote ambayo yamepata maafa katika kushauri na kusimamia, lakini pia hata nyumba ambazo wananchi wamezuliwa na wengine wamepata madhara, tumeshauri kupitia sisi wenyewe, ofisi yangu ya tarafa na jeshi letu la polisi ambalo tumefanya kazi bega kwa bega. Mpaka sasa ninachoongea, tuko bado eneo la tukio, shule ya msingi Kalengakelu. Sasa ni saa 12 jioni, tunaendelea kuona namna gani tutaweza kuwasaidia wenzetu ili hali ya madarasa haya yatolewe taarifa kwa mkurugenzi na wananchi wenye mapenzi mema na serikali za vijiji waone wanawezaje kuyasaidia yale wanayoweza kuyasaidia.
Sawa.
Hilo ndio tunaloendelea nalo sasa hivi, na tunaye mkuu wa kituo hapa anatushauri mambo mengi, na mimi kama kaimu afisa tarafa na watendaji wangu wa kata na kijiji tupo na tunahakikisha usalama wa haya madarasa na taarifa zinatolewa.
Sawa.